Naitwa Halima Juma. Tukio hili limeanza ugomvi mara kwanza, alikuwa amempiga. Kumpiga hapo ndio akamwambia nataka hapo uondoke uende kwenu, maana mimi sijafunga ndoa na mimi. Akamwambia nipe muda wa siku 3. Muda wa siku 3 kabla hajampa akafungashia nguo, ikawa kila siku vurugu, ikawa kila siku vurugu. Akamwambiaje, ipo siku nitakuweka kilema cha maisha. Ndivyo alikuwa anamwambia. Sasa hivi juzi ndio saa 7 za usiku mimi nilikuwa sipo. Kuwa sipo ndio huyu mkaka akanitumia meseji asubuhi. Akaniambia wahi hospitali kamuone mdogo wako anaumwa sana. Ndivyo alivyoniambia. Sasa hapo ndio nikashtuka. Sasa mdogo wangu yupi? Ndio akamwambia nenda hospitali wahi, maana tamaa zimemponza. Ila kuanzia hivyo hayo majuzi alikuwa anambembeleza ampeleke bondeni, sijui akamuulia huko huko, sijui sasa mdogo akawa akashtuka. Sasa hiyo juzi ndio akamsubiri anatoka kazini, ndio akaamua kumchoma kisu hapo njiani barabarani. Ba hapo chini hapo, si mimi si mgeni hapa, sipajui, ile ilikuwa karibu na hapo anapokaa. Hapo ndio hapo alikuwa anamsubiri, hapo ndio alipomjeruhi yeye, ndio akakimbia. Akachukua simu ya mwanamke ndio akakimbia naye. Huyu marehemu alikuwa anaitwa Hadija Juma. Ana watoto 4. Hili hapa tumeipokea, ilikuwa tumepigwa simu kwamba Hadija akapata majeraha kama hivyo, kwa atakiwa muwahi hapo hospitali. Mama jana ndio akaja jana asubuhi, ndio kweli wakamkuta yuko hospitali. Pengo ndio hilo, ndio tunajuta kama hivyo, katuachia watoto kama hivyo. Kwa hiyo tumeumia sana.
Juzi kwenye saa 7 ya usiku ilitokea huyu mama alikuwa anagonga pale getini kwangu, akaniambia, balozi, mimi nimechomwa kisu na mme wangu, lakini kwa msaada wako naomba unipeleke hospitali ili nikipate matibabu, kwa sababu maumivu ninayoyaona ni makali sana. Basi tukachukua tukatafuta mipango ya usafiri, mimi na mwenyekiti tukapata usafiri, tukampeleka hospitali ya wilaya, tukampeleka kituoni pale polisi. Kufika polisi ndio akatupa TS3, tukaja hospitali ya wilaya ndio akapokelewa. Basi tumekaa pale mpaka saa 7:30 ndio yule akapokelewa. Sisi kwenye saa 9:30 ndio tukarudi zetu nyumbani. Wale askari walituambia kuwa muda wa kukaa hapa kama mgonjwa amepokelewa umekwisha, nyinyi kakalieni au kama mnataka mkae kakalieni kule kwenye banda la wauguzi kule juu, kule mbele. Kwa hiyo ndiyo hayo tu niliyoyaona. Baadaye jana kwenye saa 7 ndio akafariki. Nikapewa hizo taarifa, akaniambia yule mgonjwa amefariki. Ndio tukaja, ndio tukaanza kuhangaikia. Mimi nimeshtukia anakuja pale ana majeraha, lakini sikuelewa kuna ugomvi wao wa nyuma au wa nini, hajaniambia. Mimi naitwa Bakari Abdalla Kidebwe, mkazi wa Mji Mpya, shina namba 1.
Amina Juma Bakari. Nilipigiwa tu simu kwamba naumwa, huyu mtu kachomwa kisu usiku. Ndo tukatoka asubuhi jana tukaingia majira ya saa 5 ndo tukamuulia mdogo wetu anaumwa, nikakaa naye hapo ndani nikamuuliza vipi, akanijibu akasema mimi dada nakufa siponi. Mume wangu nilozaa naye mtoto ndo kamfanyia hivi, kanyang'anya na simu, kampiga njiani, akanipiga njiani ndo akamnyang'anya simu yangu. Ndio hapo akachukua na hela.
Jina langu naitwa Mariamu Zahoro. Tukio kwa kweli limetusikitisha sana sana sana, na sisi mara nyingi wanawake huwa tunalalamika kwamba tunakosa haki zetu kutokana na hili tukio, kwa sababu wanaume wanachotufanyia wanatufanyia kitendo ambacho si kizuri, kwa sababu kama mtu ameshakukataa au hakutaki, kwa nini unalazimisha vitu? Na matokeo yake anamuua mtu ambaye hana hatia na kuacha watoto wadogo kabisa. Sasa huoni kwamba hili ni tatizo? Yeye mwenyewe ana matatizo yake sawa, lakini na watoto nao itakuwa ni shughuli kuwalea watoto, kwa sababu tena ndio maana watoto yatima wanakuwa wengi kwa matukio kama haya. Sisi tulikuwa tunaomba kwamba ikiwezekana serikali ifanye mpangilio uliokuwa mzuri, ili huyu mtu aliyefanya tukio apatikane na yeye apate haki yake aliyomfanyia mwenzie.
Gusa kwa namna gani?
Kwa kweli hili tukio sisi wanawake limetugusa sana, kwa sababu wanaume siku hizi mpaka tunafikia hatua tunawaogopa. Yaani tunakaa wote tunalea watoto, lakini kumbe mwenzangu na kinyongo, Mpaka unakuja unanifanyia kitu kama hicho. Tunaomba jamani, wanaume, kama tumewakwaza mtuambie tu jamani, mwenzangu mimi nimekuchoka, kuna hili na hili mimi sipendi unachonifanyia, lakini sio kutufanyia hiki kitendo, kwa sababu matukio siku hizi yanaongozwa na wanaume kutua sisi wanawake. Kwa kweli tunawachoka wanaume. Sisi tunaomba serikali kwa kweli itabidi serikali ipambane, huyu mtu apatikane, kwa sababu huyu mtu inavyosemekana bado yupo. Tunahitaji huyu mtu akamatwe, na akishakamatwa hatua kali jamani zichukuliwe, kwa sababu sasa na sisi pia tunachukia tunapomuona mtu anakamatwa afu kesho tena anaachiwa. Unakuta watoto tayari sasa hivi kuna watoto yatima wale pale, lakini mtu huyo tena kesho anaonekana. Ndio pale unakuta sasa na sisi wananchi sasa tunachukua maamuzi.
Kwa majina yangu naitwa Yahaya Feda Mwikalo. Ni mkazi wa kijiji cha Kudiswati kwa eneo njia panda ya Sauni. Hali ya tukio nilivyolisikia, kwanza nilikuwa mashambani huko. Baadaye nikapigiwa simu kwamba bwana kuna binti amefariki, na lakini huyu binti hakuwa amefariki kwa homa wala nini, ila kafariki kwa njia ya tukio la kuchomwa kisu. Kwa hiyo ilinishtua, kabidi sasa nifanye maandalizi, na leo ndio nimefanya maandalizi kwa ajili ya kuja kuchukua mwili. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba majirani waliopo hapa kwa ajili ya marehemu waweze kuhudhuria mwili wa marehemu ili sasa tuweze kuondoka. Marehemu ni mtu wa huko Nguu, sehemu moja wanaita Kudiswati kupita Mgera.
Pamoja matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza yamekuwa yakichukuliwa hatua, watuhumiwa wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kuto kufanya vitendo vyote vya kihalifu ambalo mwisho wa siku vinawagharimu wao pamoja na familia zao. Kwa ni vizuri watu waendelee kufuata sheria za nchi ili kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama.